Ndio, falyatafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, karibu ni kujuza hiki ambacho nimekuandalia nyakati hizi. Nilikuambia kwamba ziko sajili tano zinaenda kufanyika katika timu ya Yanga, lakini huenda haukunielewa vizuri. Sasa ni rasmi, sajili hizo zimeshaanza kufanya kazi. Ziko mbili ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini tatu nje ya ardhi ya Tanzania. Na taarifa ya kuaminika kweli kweli kutoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga, sajili moja ya kimataifa kutoka ndani ya ardhi ya Tanzania ni deal done, yani unatiki kwa herufi kubwa mno. Yanga wamekamilisha usajili wa mlinzi kitasa kweli kweli, beki kutumainiwa kutoka katika timu ya Fountain Gate. Huyu ni kijana mdogo anayefahamika kwa jina la Laurent Makame, rasmi ni mwananchi. Kinachosubiriwa ni timu ya Yanga wenyewe kuthibitisha usajili huo. Je, umefanyika kwa muda gani? Na mambo kadha wa kadha. Lakini kabla hatujazungumza mengi kuhusiana na usajili huu, wacha pia nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile zenye matili ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Hii haijawahi kumwacha mtu salama. Ofa nyingi kuelekea mwaka mpya 2025. Klabu ya Yanga ambayo kwa sasa iko chini ya kocha Ramovic imefanya vyema kwenye mashindano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mwalimu huyo ameiongoza klabu hiyo ya Yanga takriban michezo mitano na kupata ushindi kwenye michezo yote hiyo mitano ambayo ameiongoza mwalimu huyo. Ikumbuke mchezo wa kwanza aliongoza Yanga akipata ushindi wa mabao mawili, mchezo uliofuata alipata ushindi wa mabao matatu, mchezo mwingine mabao manne manne, lakini pia alipata pia ushindi mkubwa mabao matano dhidi ya Fountain Gate. Fountain Gate hii ndio timu ambayo anatoka Laurent Makame, kijana mdogo huyo Mzanzibari Mkristo ambaye yuko kwenye ardhi ya Tanzania na yuko katika timu ya Fountain Gate. Wacha pia nikupe taarifa fupi tu kuhusiana na mchezaji huyo ambaye mwenyewe alikiri kwamba mazungumzo yanaendelea yeye na klabu ya Yanga, lakini uongozi wake ndio unajua rasmi kwamba nini hasa ambacho kinatakiwa juu ya hatima yake, huenda kusalia ndani ya klabu hiyo ama kuondoka na kutumikia katika timu ya wananchi. Lakini ukimsikiliza vizuri hapa kuna majibu utayapata, na baada ya kuchunguza ndipo nikapata majibu kwamba tayari wameshamalizana, na inasemekana baada ya kumalizika kwa game dhidi yao na Young Africans ndipo akamwaga wino katika timu hiyo ya Yanga. Tupate kidogo kusikiliza maneno mawili matatu ya Laurent Makame, alafu tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuendeleza hiki ambacho nimekuja kukulipotia mwanamichezo mwenzangu.
Linaondoka hapa. Hebu tuelezee goli la tano wakati linafungwa. Ule mpira watu wanaona kama ulikuwa na uwezo wa kuzuia Makame.
Yaani hii ni nyasi ya bandia. Yaani kila timing ule mpira ukienda unazidi speed. Kwa hiyo nikaweza kujimaliza, bahati mbaya sijaupata mpira.
Wananchi wengi wanazungumza kwamba wewe ni wa kwao dirisha hili dogo.
Ndio tunavyoomba, navyoomba.
Unatamani ifanikiwe?
Natamani kila mchezaji anatamani kucheza timu kubwa. Anatamani kucheza timu kubwa. Kwa hiyo hata mimi natamani ikija tena kufanya kazi.
Inazungumzwa zaidi kwenye mitandao, lakini uhalisia uko vipi juu ya swala hili?
Kwangu mimi sijui kitu, ni uongozi wangu ndio unajua. Kwangu mimi
Lakini tayari Yanga wamekuja.
uongozi wangu mimi hajaniambia kitu bado. Hajaniambia kitu. Wanajua uongozi wangu. Ila akija mimi tena kufanya kazi kama mchezaji.
Bwana huyo ni kijana baada ya game yao dhidi ya Yanga alizungumza hivyo, na ulipata kusikia namna ambavyo amezungumza kwa weredi mkubwa mno, lakini shauku yake, matamanio yake ya kucheza na klabu kubwa ama kuichezea klabu kubwa Afrika na Tanzania kwa ujumla, Young Africans. Umepata kuelewa ni kwa namna gani dili hilo liko hivyo. Lakini sasa kwenye vyanzo vile vya kuaminika, taarifa hiyo bwana inaeleza ni kwamba mchezaji huyo ameshafanya makubaliano na klabu hiyo na yuko tayari kujiunga katika timu hiyo, na miamba hiyo iko tayari kumpokea. Atakwenda kucheza nafasi gani? Kiuhalisia ni beki wa kati ambaye ana uwezo mkubwa sana. Huyu anatumia sana akili yake kwenye kukaba iko kubwa sana, na ana uwezo pia wa kumiliki mpira. Sasa taarifa zikufikie ya Young Africans wako pale kati na mabeki watatu ambao wa kutumainiwa, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah Bacca, lakini pia yuko mchezaji kutoka pia visiwani Zanzibar ambaye Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na kijana kutoka Morogoro mji Kasro Bahari Dickson Job. Lakini huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda pale kuongeza nguvu, na tafsiri sahihi ni kwamba yeye atakwenda kuwa kama backup ya wachezaji ambao kwa sasa wanaonekana wako vizuri. Hata alipokuja mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca, hakuna aliyetarajia kwamba Bacca anaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga, lakini jitihada zake na kujituma katika timu hiyo imefanya yeye aonekane kuwa bora, na sasa hakuna anayebisha wala kupinga uweredi wake, lakini umakini na jitihada ambazo anazifanya akiwa uwanjani. Ndivyo ilivyo. Huyu kijana ni miongoni mwa mabeki wachache mno ambao akili yake ni kubwa sana kwenye kutafsiri matukio. Ana akili kubwa sana pia kwenye kulinda na kucontrol mali pindi anapokuwa nayo, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wengi hupenda kuwaita talented players. Wale ambao wamesoma soma wanapenda kutumia lugha hizo, lakini sisi tunasema ni miongoni mwa wachezaji ambayo wana vipaji asilia. Miongoni mwao ni huyu kijana ambaye anatoka katika ardhi ya Zanzibar na sasa yuko Tanzania bara kwa ajili ya kusaka shilingi. Sasa taarifa nyingine pia ya usajili pale klabu ya Yanga inaeleza kwamba wamekwenda pia kubisha odi ndani ya klabu ya KMC kwa ajili ya kutaka beki ambaye na yeye ana uwezo mkubwa sana wa kukaba. Huyu ni beki wa pembeni anaitwa Lanso, ni miongoni mwa mabeki bora sana kwenye ardhi ya Tanzania na kazi yake pia anafanya vizuri, wanaelewa vizuri. Kwa hiyo cha msingi ama cha kuelewa ni kwamba Young Africans sasa wanaboresha kile kikosi chao hasa kwenye eneo la nyuma, kwa sababu hauwezi ukawa timu bora kama safu yako ya ulinzi si bora, kwa sababu unaweza ukafunga alafu na ukaruhusu mabao mengi, na hii haiko sawa kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo ndio maana unasikia hizi taarifa, lakini hiyo ni ya uhakika mno kuhusiana na beki huyu kutoka Fountain Gate, Laurent Makame, Mzanzibari Mkristo huyo ambaye ni beki wa kutumainiwa kweli kweli. Umri wake ni miaka 22, ni kapteni pia wa Fountain Gate. Sasa rasmi ni mwananchi. Tulizungumza na tutaendelea kuzungumza. Cha kufanya ni kwamba endelea kusalia hapa, endelea pia kuwa nasi ili upate kila kitu kilichokuwa bora mno. TikTok Cisco J, mambo ni moto kweli kweli. Endelea kupata taarifa bora za michezo na burudani. Update mbalimbali utazipata hapa kupitia Cisco J. Mimi naitwa Cisco, kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.